Watu, yaani dawa lazima iwe chungu. Yaani siku zote dawa haiwezi kuwa tamu, dawa inakuwa chungu tu siku zote. Yeah. Vipi?
Wewe unaongea na matofali ukuta na kusikiliza vipi sasa ndugu yangu?
Yaani mimi nachojiuliza kwa nini dawa inakuwaga chungu? Yaani dawa tamu ni ile nini ile koflin ile. Unajua koflin ile?
Ile ya maji ile.
Ile ya maji ile ndio tamu. Ila dawa yoyote ukitaka kupona lazima iwe chungu. Angalia dawa ya kimeo. Hasa kama eti umeona mafua aliyokuwa nayo, mtu kaniambia nitafune tangawizi. Anakaa mbuzi.
Ujue nini je, nikwambie kitu. Yaani wewe maisha yako yote yani unakuwaga mzembe mzembe sana. Yaani wewe mzembe mzembe. Yaani upo kama makuku ya kizungu yale yenye yanafugwa ya nyama yale.
Broiler.
Ambapo kilifanya hivi alisogea hata mbele ndo wewe hapo. Sasa hiyo tangawizi na uchungu gani?
Wewe unaona sio chungu?
Wewe subiri kwanza, wewe unaumwa? Mpaka mtu amekwambia tafuna tangawizi na maana nakutakia mambo mazuri, wewe upone haraka. Sasa unasemaje dawa chungu? Aloe vera chungu ile. Aitie sukari basi.
Aloe vera nao tamu.
Eh. Yaani umelelewa kishua sana je.
Wewe. Ndio maana watu wengi.
Yaani hata kwenu Bukoba huko wamekulelea kishua sana, wamekulemaza ila hujui tu.
Kwambiaje watu wengi. Sio kama eti labda hawataki kupona au vipi. Mtu anaangalia.
Ah.
Kweli mwanangu, ende unatafuna mchunga, eti unatafuna aloe vera, unaenda unatafuna nini?
Wewe mvivu bwana.
Yaani kuna vitu unakula kula hivi vichungu kiasi kwamba
Ah, sawa. Wewe unataka upone na dawa gani?
mi dua tu. Mi naweza nikapiga dua.
Mchai chai au? Dua.
Mtu sometimes kwani hamna hata matechnician mtu agundue hata maembe waga anaponyesha labda kisukari. Unaona juisi ya miwa hii labda ukinywa unaweza ukapona mafua.
Basi sasa sikia nikwambie ndugu yangu bwana. Tuachane na mambo kwanza. Sema naye unajing'onga sana kama nguruwe rafiki yangu, naye vumilia basi.
Nakusikia.
Mikazo basi unatema tema makozi unanichefua bwana.
Poa.
Ah. Sasa ndugu yangu kama unavyonijua mimi hali yangu. Hali yangu mimi maseke. Hali yangu maseke ndugu yangu.
Najua.
Kwa hiyo nimekaa nyumbani nikaona nikufate, unaweza ukanisaidia mawazo. Mimi hapa ndugu yangu bwana tafuta kazi. Na sio kuitafuta kazi. We nipambanie mimi mwanao nipate kazi.
Sasa wewe kupata kazi wewe itakuwa ngumu. Yaani umeona wewe jinsi ulivyo hivi?
Kwa nini?
Mtu kusema kukuamini kukupa kazi inakuwa ngumu.
Yaani kwa nini yani?
Sasa si muonekano wako tu jinsi ulivyo. Yaani unajua unavyojiweka wewe. Yaani unaonekana kama mtu fulani umetupwa. Umeona? Sawa umetupwa na maisha, lakini mtu akikuangalia hivi anaonekana kabisa wewe umetupwa. Sasa hakuna bosi ambaye anaweza kumwamini mtu ambaye yupo lafulafu. Yaani mimi nimetoa hela yangu, nimewekeza kwenye biashara yangu. Alafu tena eti hiyo biashara nikamwamini mtu ambaye yupo yupo tu kachoka choka.
Nisikize basi, nisikize je.
Asubuhi.
Nisikilize basi. Yaani siku zote mtu anaangalia professional ya mtu ilivyo. Yaani mimi professional yangu ya kazi au ufanyaji wa kazi, kazi yoyote ninayopewa naifanya kwa uweledi, naifanya kwa nidhamu na kila kitu nakitimiza na malengo yanaenda kama yanavyotakiwa. Sasa mimi ukiniambia ndugu yangu kwenda kwamba mimi sifai eti muonekano wangu si kwa hivi ndo nitakavyoenda kazini kweli hivi hivi hivi?
Asikudanganye mtu. Yaani nisikilize Kevi. Umeona hapa ulipo? Unaenda unanyoa vizuri. Usinyoe kiuni. Eti sio unaenda unanyoa unapiga panga lako ili katikati hapo umeweka umepiga panga ili mandevu yameoteana ovyo ovyo, yamekaa ovyo ovyo. Nani atakuamini? Wewe unaonekana kama chizi. Umeona umevaa kinjunga rafiki yangu. Alafu uende kwa mtu.
Sasa je, nisikilize basi.
Jiweke smart. Yaani ukishakuwa smart, hata mtu mwenyewe akikuona hivi anaona kabisa huyu mtu anafaa kufanya kukaa ofisini. Yaani jinsi unavyokuwa smart, jinsi unavyojiweka muonekano wako, ndo watu wanafanyaje? Wanakuja kwenye ile biashara husika. Wewe eti professional ya nini?
Sasa ndugu yangu, subiri basi.
Professional unayo.
Sasa mbona kama unanisimanga? Nimekwambia tafutie kazi. Kazi nifanye kazi, nipate hela, niendeshe maisha yangu. Wewe tena kazi hujanitafutia unaanza tena kunisimanga. Kwani mimi nitaenda hivi je? Mimi nitaenda hivi? Mimi sinaenda kunyoa vizuri. Yaani wewe kazi utakaonitafutia mimi ndio nitakapo nani najua kabisa hapa najimodify vipi ili kazini.
Muonekano, Kevi wewe.
Sasa muonekano na professional ya kazi ni tofauti. Sasa kuna kazi nyingine unaweza kukuta labda ya ofisini. Mimi ile teknolojia ya ofisi pale ninayo.
Ndio.
Ah, nishindwe kupata kazi?
Sawa, mimi sikatai wewe umesoma, una vyeti vyako, una nini, una kila kitu.
Lakini watu wanaangalia muonekano. Yaani umeona?
Sasa mimi na muonekano gani mbaya hapa Jay?
Hivi umeona wakina Mwijaku, wakina Baba Levo, wakina nani? Wewe unafikiri wale wana elimu sana? Ila angalia jinsi wanavyojiweka. Eh? Yaani wanajiweka fulani hivi. Ah, wakina Kalisa sijui wakina nani hawa vijana masharobaro masharobaro. Yaani wanajiweka fulani hivi smart, ndio unakuta mtu kampuni labda ya chupi na mwajiri. Kampuni labda unakuta ya nguo hivi na mwajiri, kutokana kashamuona yule mtu yupo smart, anajiweka smart. Muona bana muonekano wake wenyewe smart. Yaani muonekano tu unalipa. Yaani wewe inabidi uvutie biashara. Sasa wewe mtu akikuangalia hata ukikaa nje ya duka anajua yule pale mwizi.
Kwa unataka nikavae sketi sasa?
Mama yangu naenda kupigwa.
Unataka nikavae sketi au magauni? Mtu akiniangalia hivi ndo anajua yes, huyu anafaa kupewa ajira, si ndio hivyo?
Vaa sketi ikupendeze. Nachozungumzia mimi ujiblandi. So eti unavaa sketi unakaa pale, umeona kama Harmonize? Kwani Harmonize hajavaa sketi? Kavaa sketi lakini yule video yake imeenda.
Kwa ndugu yangu unanitafutia kazi, unitafutie kazi.
Umeona bwana?
Mimi nachotaka kujua.
Muonekano, yani Kevi wewe kwanza wewe mfupi.
Sasa muonekano gani Jay? Mimi hapa na muonekano gani mbovu Jay? Hiyo kazi utakaonitafutia mimi mwenyewe si ndo najua najimodify vipi kwenye hiyo kazi ndugu yangu. Mimi nakuelekeza vitu vya msingi unaniongelea utopolo kabisa yani.
Sio kila kazi watataka cheti.
Ah.
Sometimes bosi anakuangalia tu. Mimi sinakwambia. We angalia hata huku kwenye kuigiza. Wewe si unaangaliaga movie?
Huyu jamaa huyu anaumwa huyu.
Ah, unaonaga movies.
Huyu anaumwa huyu.
Mtu anachukuliwa tu kwa ajili kaonekana vizuri.
Huyu anaumwa.
Umeona mtu kama Anko Musa. Hana elimu yoyote. Lakini kaajiliwa kwenye kampuni ya kuigiza. Kisa tu anavyojiweka vile, umeona bwana, kapiga zoezi ni bodi yake imekaa fresh nini. We angalia mwili wako ulivyo. Kama umetupwa kutoka Sudani. Mwili wa ovyo. Ah, kuna kampuni inayoajiri chizi.
Poa, hapa naajiliwa.
Hapo.
Eh.
Hapo labda uajiliwe bichi kuokota makopo. Na bichi kwenyewe wanaangalia.
Hapa eh. Hapa naajiliwa fresh.
Hapo unaajiliwa bichi. Bichi kule koko kule.
Ya poa basi nitoe na hii sasa kama vipi.
Wewe usinimwagie lazi mimi wewe.
Sasa je, wewe unataka nini? Nimekwambia nitafutie kazi, hutaki. Unaniambia muonekano. Ah, nimevua nguo, muonekano huu vipi?
Huo muonekano ni mbovu Kevi, hakuna mtu anaweza kuajiri mtu ambaye anaonekana kama kituko. Mimi nakwambia kabisa.
Baridi ndugu yangu.
Yaani kwa umeona ufupi wako ulivyo ni kilema tosha.
Baridi.
Bado una mandevu.
Baridi.
Umeona bwana? Bado eti kichwani umekaa kama muuni.
Haina mambo. Yaani mimi nishakujua wewe sio rafiki yangu, wewe ni mnafiki.
Jiblandi. Ah, umeona jinsi ufupi.
Yaani kwenye shida unashindwa kunisaidia. Nakwambia nitafutie kazi, unaanza kunipa question kabla kazi hujaipata. Huo unafiki.
Sasa unajiblandi, umeona jinsi wewe ulivyo?
Sasa kujiblandi jiblandi vipi?
Nenda ukanyoe. Kuna mchizi anaitwa Kasembo, anakunyoa vizuri, anakutia kokoto.
Wewe niache.
Na huu ufupi wako sio kama kilema, unavaa ile maviatu fulani siku hizi matozi wanaita waisili. Unapiga ile unakuwa mrefu fulani hivi. Umeona bwana, unapiga casual. Yaani hata ukienda ukimfuata bosi hivi. Umeona? We sio kama mbaya, we pua tu ndo inakuharibia. Umeona? We pua tu. Muonekano ndo mzuri. Hakuna mtu anayetaka kwenye biashara yake akae mtu kituko.
Yaani je anaumwa, je anaumwa cha Mungu tu.
Hakuna.
Yaani je, wewe umesikia sasa ndugu yangu?
We ingia maofisini, so wote eti walioajiliwa wana elimu.
Ah basi sawa. Sawa.
Ah, mtu utanashati tu.
Sawa basi nimekuelewa, nimekuelewa. Nimekuelewa ndugu yangu. Anko ameajiliwa kwa ajili ya muonekano mzuri.
Muonekano sio uzoefu.
Nanga anafanya kazi ofisini kwa ajili ya muonekano mzuri. Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Basi acha na mimi nikatafute huo muonekano, kwa sababu hata muonekano wenyewe huwezi kuutafuta ukiwa una hela. Hapa sina hela, muonekano unautafuta vipi?
Asa. Ah ah.
Nikipata hela ndo muonekano ndo.
Ah ah.
Je, wewe haumwi kitu ambacho hicho umeona hii tangawizi unaokula?
Hapa hapa.
Umeona hii tangawizi unaokula? Na unachoumwa ni tofauti. Wewe unaumwa akili. Alafu unakula tangawizi unajifaa unakoa koa. Wewe unaumwa akili na hata kwenu Bukoba kama wanakutegemea wewe.
Umeona wewe?
Wanakutegemea wewe. Wewe unaweza ukaunguza kijiji.
Kevi hujanielewa kitu kimoja.
Mimi nakwambia mwanangu, baridi mwanangu yaishi wewe.
Umesikia joka? Umeona jinsi sisi tulivyo?
Ehe.
Tukisema tunaenda hivi ofisini. Wewe si una uzoefu na kila kitu, una elimu.
Eh.
Lakini tukifika pale nje, jinsi tu mimi nilivyojiweka hivi nilivyoonekana, mimi ndo nitaambia wewe ingia kamuone bosi.
Ehe. Eh. Basi mimi acha niingie nikaione hiyo.
Wewe anaweza akafikiri umefuata delivery labda ya chakula.
Baridi basi. Haina noma ndugu yangu.
Yaani muonekano.
Lakini kitu kimoja nakwambia nielewe, nisikilize. Mimi naondoka.
Yeah.
Naenda nyumbani. Nikienda nyumbani nitaforce mimi mwenyewe ninavyojua. Nikija kupata kazi, oa usilete mdomo wako ushashambe eti Kevo, nikopeshe 2000, nikopeshe 20,000.
Ah, ukipata kazi wewe si mwanangu.
Usilete matako yako nyumbani pale.
Wewe si mwanangu ndugu yangu. Wewe umenikataa. Mimi nilijua tu hakuna mtu mfupi anayekubali haraka. Hakuna.